Hapa mbele, au unaona mama kabeba mtoto anakatiza mbele yako, au unaona watoto wanavuka barabara, unasema ngoja niwakwepe, ile unawakwepa unapata ajali, unavunjika hata kiungo chako. Ukija kuinuka kuangalia hivi wale watoto uliowagonga hamna mtu, ukiangalia yule mama uliomgonga uliomuona mbele hamna mtu, ukiinuka kuangalia huo ukuta uliouona mbele hamna kitu. Basi naomba nikufundishe, nikupe faida hii, kwa sababu siku hizi kumekuwa na matukio mengi, mtu anapata ajali. Ukimuhoji vizuri anakuambia kuna kitu aliona huko mbele. Kwa hiyo baada ya kutengeneza dawa hii hutoweza kuona kitu chochote cha ajabu mbele. Faida ya kwanza dawa hii, ukitumiwa kitu chochote cha ajabu kije kikuzubaishe, kije kikuchukue ufahamu wako, uone vitu vya ajabu mbele yako, uvikwepe upate ajali, hutoviona. Basi angalau nikufundishe hata dawa hii ambayo ukitumiwa vitu vya ajabu usivione tu basi. Watatengeneza huko, watatuma, wewe hutokiona. Lakini faida ya pili, kuna wale watu anaendesha gari, anaona barabara nyeupe kabisa hamna mtu, lakini anajikuta kashagonga mtu, ili anashuka anaona kweli kagonga mtu na wakati ya kuona. Kwa faida ya pili ya dawa hii, kama kuna mtu mbele kazingwa kimazingara, usimuone ili umgonge huyo mtu, utaweza kumuona vizuri kabisa. Lakini pia niwakumbushe kwamba mti huu unaouona hapa ni sumu. Wewe ufananishe tu na hiyo cactus, lakini huu sio, huu ni sumu. Kamwe katika maisha yako usije ukaambiwa na mtu yoyote kwamba hii ni dawa. Ukichukua ukaukatakata ukachemsha ukaenda kunywa unakufa. Kutumia mti huu ni sumu, tena sumu mbaya sana, uepuke. Nyinyi ni wanatiba, kwa hiyo wanatiba lazima ujue aina za miti na kazi zake. Ndio maana najitahidi kuwaelekeza hata miti ambazo ni za sumu, msije mkazisogelea wala kuzitumia kwa namna yoyote. Basi tuendelee. Wazee wa zamani walikuwa wanamchukua nyani au sokwe, wanamchana na jiwe pembeni. Wakishamchana wanamwachia aondoke. Akishaondoka wanamkimbiza huyo sokwe. Huyo ataenda atatafuta majani fulani, atayatafuna, atajipaka kwenye pale kidonda alipochanwa. Basi wazee wanaenda kwenye ule mti wanaupa jina. Ndio maana mimi huwa najitahidi sana angalau basi mti huu naofundisha uone vizuri. Mti huu unaofundisha uone. Hata ukienda kutengeneza dawa hii, basi unaenda na video yako. Video inaonesha quality kabisa, ina viwango vya hali ya juu kama jinsi unavyoona hapa. Angalia huu mti, natumaini umeuona vizuri. Mti huu huwa haukui sana na wenyewe una misili ya kichaka kichaka. Je, utatengenezaje dawa hiyo ya kujikinga na hivyo vitu nilivyosema hivyo? Basi utakwenda katika mti wa mnyaa. Ukifika katika mti wa mnyaa, utachana chana pale, utachukua ule maziwa ya mnyaa. Kisha kinga hayo utahifadhi, utaweka pembeni. Utaenda katika mti wa mbaazi. Ukifika katika mti wa mbaazi, utachukua mizizi. Utaenda katika mti wa muhogo. Ukishafika katika mti wa muhogo, utachukua mizizi. Baada ya kuchukua vitu vyote hivyo, utahakikisha unavikausha juani na kuvisaga vizuri sana. Ukishavisaga viwe unga vimekauka, basi utavichanganya kwenye maziwa ya mnyaa. Yaani hayo maziwa ya mnyaa utavichanganya, utavibumbabumba kaduara duara kidogo basi. Ukishabumbabumba kaduara kidogo, hako kaduara na kenyewe utakaanika tena. Kakishakauka hako kaduara utakasaga. Ukisha kasaga utakuja katika mti huu hapa nao kuonesha sasa hivi. Ukifika kwenye mti huu unachimba mzizi. Ukishachimba mizizi, chukua vijiti virefurefu, angalau urefu wa kidole chako kama vitatu vya mzizi wa mti huu. Kisha chukua vijiti vyako hivyo unaondoka navyo. Kwa mfano kijiti chako ndio hichi hapa. Ukishachukua kijiti chako hichi hapa, hakikisha hivyo vijiti vitatu unaenda kuvitoboa kwa hapa juu. Yaani hapa juu, hakikisha hapa juu unapatoboa. Ukisha patoboa hapa unatoboa, kwa mfano kijiti chako kiwe kirefu kama hichi, alafu urefu wa shimo lako uwe kama umetoboa hapa mpaka hapa. Unatoboa huku ndani kabisa hapa unatoboa shimo kubwa kabisa.
Unaweza ukatoboa na sindano au ukatoboa, kuna zile sindano watu wanashoneaga viatu, unatobolea, ni nzuri tu kwa kutobolea hapo juu. Toboa kashimo kako kanenenene. Yale maziwa ya mnyaa uwe umeyabakisha kidogo. Basi kale kadude ambako ulikabilingisha bilingisha ukakaanika tena, utakasaga tena. Ukishakasaga ule unga wake, utachukua yale maziwa ya mnyaa utayasokomeza kwenye tobo la hivyo vijiti vyako vitatu ulivyovitoboa kwa juu. Alafu utakuwa unajitahidi huo unga unaudumkiza pale juu, unaushindilia, unaujaza. Hata kama unaujaza na njiti, unachomeka unajaza, unachomeka unajaza, unachomeka unajaza. Cha kwanza unaweka pembeni, unachukua cha pili hivyo hivyo, ule unga ambao ulitengeneza kwa kutumia mbaazi, mti wa muogo pamoja na maziwa ya mnyaa ndio unaosokomeza umo. Unakuwa unausokomeza, unaweka na maziwa kidogo, unausokomeza, unaweka na maziwa kidogo. Ukishamaliza kusokomeza kwenye hivyo vijiti vyako vitatu, maziwa unaoyaweka sio maziwa, ni maziwa yale ya kwenye mnyaa, sio maziwa yale ya kunywa. Yaani mnyaa, unaenda mnyaa huwa hapa, unaupasua pasua hivi, unakinga. Ndio nachokiongelea hapa. Ukishajaza ule unga wako, ukishajaza hiyo dawa yako kwenye hivyo vijiti vitatu, kwenye hayo matobo ya hivyo vijiti vitatu, tayari hapo dawa yako imekamilika. Je, unaifanyaje ili uweze kukamilisha dawa yako? Utavichukua hivyo vijiti vyako vitatu. Ukishavichukua hivyo vijiti vyako vitatu, utachomoa nywele zako kidogo kutoka katika mwili wako. Ukishachomoa nywele zako kidogo, utatafuta uzi mweusi. Ukishatafuta uzi mweusi, unavipanga sasa vile vijiti vyako. Kwa mfano vijiti vyako ndio hivi hapa, umeshavijaza dawa, utavipanga kama hivi nilivyopanga hapa sasa hivi. Ukishapanga kama hivi, zile nywele zako utaziweka katikati hapa, alafu ile kamba nyeusi utazungushia, unazungushia kuanzia juu mpaka chini. Ukishazungushia kuanzia juu mpaka chini, tayari hapo dawa yako imekamilika. Kama wewe ni dereva au kama wewe una usafiri wako, hata abiria unaweza ukatumia pia, unakuwa unatembea nacho tu. Kikubwa kila unapokwenda hicho kifaa kiwe kwenye begi lako. Sawa? Ehe, hicho kifaa kiwe kwenye begi lako. Basi ukiwa kwanza, popote unapotembea na hiyo, usalama wako katika barabara unakuwa ni wa hali ya juu, kwa sababu inazuia vitu vibaya vinavyotumwa kwa ajili ya kupatisha ajali. Kwa hiyo kwa kutengeneza dawa hiyo utaepuka mambo hayo. Pia inasaidia kama kuna mtu anatembea na humuoni, basi utamuona. Lakini pia kidude hicho hicho, wewe mtu yoyote ambaye utaweza kutembea nacho barabarani, basi kama kuna mtu anatengenezewa mazingara yoyote asikuone akupamie wewe, lazima atakuona tangu mapema na hata kupamia. Ukitumiwa kitu kibaya cha miujiza miujiza barabarani huwezi kukiona. Maswala ya kuona ukuta mbele huwezi kuona. Maswala ya kuona kuna mtu anakatisha mbele huwezi kumuona. Lakini pia faida ya pili, kama kuna mtu mbele anazingwa ili wewe usimuone ukamgonge, basi utaweza kumuona vizuri sana. Lakini faida ya tatu, kwa wewe ambaye sio dereva, ukiwa na kifaa hichi ukatembea nacho barabarani, dereva anayekuja nyuma yako lazima akuone, hata kama atapigwa jini lije limchukue fahamu zake, ashindwe kuona mbele, apamie apate ajali, basi lazima atakuona na hatokupamia na hamtopata ajali. Kwa hiyo ninawashauri kwamba dawa hii tumieni wote, kwa maana bora kinga kuliko tiba. Huwezi jua baada yako wala kesho yako, sawa? Kwa hiyo swali ambalo unaweza ukaniuliza kwa haraka haraka, je, naweza nikatengeneza likubwa sana? Hapana, unaweza ukatengeneza kadogodogo tu, yaani kikubwa mfumo wote niliouelezea ukamilike kwenye hicho kifaa. Hata kama utachukua kamzizi kadogo kama kipande cha mwiba huu, hakikisha ukatoboe, na ukikatoboa hiyo dawa nilokuelekeza ya unga hapo nyuma, hakikisha inaingia hapo ndani. Ikishaingia hapo ndani, hakikisha unaweka na vinywele zako kidogo. Ukishaweka hakikisha unavibananisha vizuri. Ukishavibananisha vizuri, hakikisha unavingilisha uzi.
Ukishavingilisha uzi, unaweza ukafanya hata usanii sanii hapo, ukachonga cheni fulani ukakabandika pale, basi unakuwa unavaa cheni yako unatembea nayo, ni sawa pia. Siku hizi watu wanaenda hivyo, mambo haya yamedevelop. Sio lazima utembee nako kama kalivyo. Lakini pia unaweza ukakashonea hata kwenye nguo yako. Kwa mwanamke unaweza ukaweka kwenye pochi yako, kwa mwanaume unaweza ukaweka kwenye waleti yako, wewe mwenye gari unaweza ukaweka kwenye gari yako, hata kama una pikipiki unaweza ukakaweka sehemu fulani kwenye pikipiki yako, maana humo mabarabarani hatujui, kuna vitu vingi vinatembea, kwa nyinyi msioweza kuviona hamjui. Kwa hiyo kama huwezi kuviona hivyo vitu na unatamani kuviona, kuna dawa nyuma tulielekeza ya kuona vitu vya ajabu. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hiyo dawa na ukaviona sasa. Kwa swali lingine linaweza kujitokeza kwamba je, kama una dawa ya kuona vitu vya ajabu, je, unaweza ukatengeneza dawa hii? Au je, ukishatengeneza dawa hii itakuzuia kuona hivyo vitu vya ajabu? Jibu ni hapana, huwezi kuzuiliwa kuona vitu vya ajabu. Na jibu ni kwamba ndiyo, unaweza kuitengeneza, kwa sababu kazi ya dawa hii ni kuzuia vitu vinavyotaka kukusababishia tatizo visifanye kazi, pamoja na kumfungua mtu ambaye unaweza ukamgonga ambaye amefungwa umuone, pamoja na kuhakikisha ambaye anaweza kukugonga wewe akuone. Hizo ndio kazi zake tu, haihusiani na wala haiingiliani na hiyo dawa ya kuona vitu vibaya. Vitu vyako hivyo vibaya ulivyochanja utaviona kama kawaida na wala haviingiliani huku. Na mara nyingi hiyo dawa inakuonesha vitu vibaya vinavyopita pita tu ovyo ovyo. Hapo hapo ukiwa na hiyo dawa ya kuona vitu vibaya, basi kitu hicho utakiona hata wakati kinakuja. Sawa? Ehe, wakati kinakuja utakiona. Kwa hiyo sidhani kama utaweza kuambia watu kwamba jamani kuna kitu kibaya kinakuja, dereva simama. Huwezi. Sawa. Kwa hiyo kitu kingine kibaya utaweza kukiona, na hata hicho hicho cha kusababisha ajali utakiona, lakini kama kinakuja kwa nia mbaya, basi kitafungwa usikione na hiyo dawa. Basi asanteni, natumaini hapa tumeelewana na tuko vizuri, tuko sambamba. Karibuni tena katika video nyingine.